Ya pia ningetaka DCI, kama kweli wanataka kuangamiza ufisadi, aangalie my conversation between Laikipia Regional Commissioner Onesmus Lolo walioplay akina Cheruiyot, Nyandarua Regional Commissioner, Central Regional Mr. Jega, and I was summoned in Nyeri at 6 p.m. by Mr. Diro, na niliwaambia kesi yangu yote, na ningetaka Wakenya waambiwe role ambaye hawa watu wote walikuwa na nisaka kwa nini, na kama sitapewa nafasi ya kutoa ushahidi yangu mbele ya koti ambayo nimeona jaji wa Nyahururu amequote, nilikuwa lakini sikuwa, hiyo nitadefend. Ningetaka kuambia serikali, Mungu ndiye ameniumba, Mungu ndiye amenipea uhai, and like anybody else I have a right to live. Na kama nimekanyaga mtu, mimi sikumkanyaga kwa sababu nimekuwa mtu wa kufanya mambo kiholela. Mimi nina fight for my family and Kenyans in particular, kwa sababu kesi ya mashamba imeua watu wengi sana, na ndio nimeita statement yangu ya pili second betrayal, kwa sababu Wakenya wengi ambao wanajua first betrayal ilikuwa wakati mababu zetu na mababa walipigania uhuru, walimwaga damu kwa sababu ya Kenya, na wao waliofaidika ni wale ambao hawakupigania uhuru, wale watoto wapiganaji wa uhuru. Hata saa hii tumekuwa hatuna chochote, na si kwa sababu hatukuwa nazo, ni kwa sababu zinachukuliwa na bwenyenye. Na ninaomba Wakenya mfungue macho na tuangalie mbele, tuseme Mungu ndiye ametupea uhai na uhai yetu iko mikononi mwa Mungu. Mimi kama Kimengere nimeomba Mungu anipee nguvu ya kusema ukweli kwa kila kitu, na katika statement yangu pia nimesema vile wadugu zetu Waislamu pia kuna pahali nimequote Quran ambaye pia ningetaka na wao wasomee leaders. Na kwa sababu hii kitu nimetumia mama wa taifa wa kwanza, Mama Ngina Kenyatta, ni kwa sababu ako na uwezo kama mzazi ya kumwambia rais, kwa sababu ni mtoto yake, mambo ile inatakiwa kufanywa, sio mambo ya kuambiwa kwa sababu ni mtoto yake, alibebwa miezi 9, lazima aandike watu fulani kazi, lazima alinde mali, lazima aongeze mali. La hasha. Ya muhimu saa hii ni kusema ukweli. Hii miaka 2 imebaki ama 3 imebaki, aendeshe akiongozwa na Mungu. Na kama hawatasikia, mimi sina la ziada, ni kusema it will be mark the end of their kingdom. Lakini wakinisikiza na wafanye mambo ya haki kwa Wakenya, Mungu atawabariki na wataendelea kuenjoy Kenya. Lakini wasiponisikiza, sina uwezo mwingi wa kusema, sijakalia mamlaka. Watu ya Othaya walijaribu sana niwe MP wao, lakini Mungu najua siku yangu itafika na tutabadilisha Kenya pamoja. Ya muhimu sana nilikuwa nimesema kwa statement yangu ni kwamba nimewapea siku 30 wawe Wamefikisha hii mambo na watu ya Kenya wawe wameangalia vile nimesema masomo ya Russia. Pia ya tatu, waangalie upande ya hustler, na ninasema hivi, let your hustle whisper but your success lower. Kwa hii success mingi ambayo tumesikia kwa hustler ni huyo huyo. Sasa ninajiuliza, Wakenya tusipoomba tutapata kiongozi wa kesho? Nitawaambia baada ya siku 30 vile tutafanya kama Wakenya, na sisemi watu wafanye mambo mabaya, lakini nitasema mambo ile Mungu anataka tuendelee kufanya. Mungu bariki Kenya, Mungu bariki familia yangu, nibariki na bariki watoto wetu ya kesho. Pia ningetaka kukumbusha wale watu wa rika yangu, kila miaka ya wakiangalia kwa history, after every 40 inakuwa miaka ya Mungu. Tumejua I am there between 40 and 50, ndio watoto wetu wako shule. Baada ya miaka kidogo watatuuliza makasi, na makasi ndio hiyo hakuna. Tutawafanyiaje kama hatutaomba Mungu abadilishe mawazo ya wakubwa, ndio waone na waogope Mungu, wakiendelea kuongoza waongoze na kwa nidhamu inayotokana kwa Mungu. Pia sitasahau kwa rais kumkumbusha hivi. Nimesema kwa statement yangu, wengi ambao wako kwa serikali saa hii ni wasomi wa juu sana, lakini kwa nidhamu ni kama guba ama dwarf. Na nasema hii bila wasiwasi, na ninajua Mungu ametumia watu wengi kupiga hii tarumbeta. I will quote Kuria ambaye ni mheshimiwa wa kwako Gatundu. Kwa constitutional, yeah, he is your leader. Yes, you are leader of the nation, but he is your leader kwa constitution, kama constituency yako. Ametuambia serikali yako inatakiwa kuomba msamaha kwa Wakenya. Ametuambia anataka kuunda kamiti ya kuchunguza madeni yote ambayo imefanyiwa Wakenya. Mimi nitasema Kuria endelea. Pia nimesema kwa upande wa dikteta, hata dikteta yule mbaya aje, akitoa maamuzi, he reads the facial expression of the people surrounding him. Ndio tumepata tuko na Tanga Tanga, kieleweke, embrace, inua, punda amekufa. Nimeandika kwa statement yangu hii mambo yote, na giant is still asleep. Hii ni mambo ya kujiuliza kwa undani. Ni mambo magumu, watu wanaweza kuona ni magumu, lakini kwa mambo ya Mungu na wakiamini, everything is possible. Nimequote Russia, nimequote America wakati walikuwa Russia ilianzia kwenda kwa na satellite. 12 years baadaye America ilienda kwa moon. Na sisi wa Kenya pia tutafika Canaan, lakini Canaan ya ukweli. Mungu bariki Kenya. Asante.